Tujinyakulia uhuru hadi mwaka wa 2013. Je, wajua?
Bendi, asante.
Wajua kuwa tangu tujinyakulia uhuru hadi mwaka wa 2013 Kenya ilikuwa na kilomita 13,000 za barabara za lami pekee.
Asante bendi.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru Gardens ambapo hafla ya Madaraka Day ya 59 imekamilika muda mfupi uliopita. Ni hafla ambayo imeongozwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali humu nchini akiwemo Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio ambaye yumo humu nchini kwa ziara ya siku 5, ziara ambayo inakamilika hii leo. Viongozi wengine waliokuwa wamehudhuria hafla hii ni pamoja na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na vilevile naibu wa rais Daktari William Ruto. Ni siku ya kihistoria manake ni hafla ya mwisho kuadhimishwa naye Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa taifa hili, na ameangazia tu masuala mbalimbali na kuzungumza kuhusiana na yale ameweza kutekeleza kama kiongozi wa taifa hili kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Na baadhi ya masuala aliyozungumza kuhusu ni kuhusiana na jinsi ambavyo serikali yake imeimarisha sekta ya elimu humu nchini kuanzia kuondolewa kwa ule mfumo wa 844 polepole, na sasa hivi tumo katika ule mfumo wa ama mtaala mpya wa CBC ambao unanuia kuwapa wale wanafunzi ujuzi ambao watautumia katika siku za usoni. Akazungumza tu kuhusiana na masuala ya kuhakikisha kwamba kuna mpito wa asilimia 100 kutoka shule za msingi hadi shule za upili, na hivyo basi tu hayo ni baadhi ya masuala ambayo ameangazia katika sekta ya elimu. Na vilevile Rais Kenyatta katika hotuba yake amezungumza kuhusiana na usawa wa kijinsia ambao umeimarika katika serikali yake, na akazungumza kuhusiana na nafasi mbalimbali za serikali ambazo kwa sasa hivi zinashikiliwa na wanawake. Kwa mfano katika upande wa mahakama inashikiliwa naye Martha Koome ambaye ndiye jaji mkuu, na vilevile tunaye Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu, na akasema ya kwamba serikali yake kwa kweli imewapa wanawake nafasi mbalimbali. Utakumbuka ya kwamba wizara ya masuala ya kigeni tangu alipoingia ofisini ama mamlakani imekuwa ikishikiliwa na wanawake.